Isaya 21 11, njoo hapa, 11 mpaka 12.
Okay. Isaya 21 Biblia inasema, ufunuo juu ya Duma, mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia. Mkitaka kuuliza, ulizeni. Njooni tena. 13.
Somo letu yawezekana, sina hakika, lakini yawezekana wengi wetu ni mara ya kwanza kusikia hili fungu. Hebu nione wala ambao ni mara ya kwanza kusikia hili fungu. Hebu nione waliowahi kulisikia. Hakuna aliyewahi kulisikia, hakuna ambaye hajawahi kulisikia. Sasa sijui wale ambao wako nusu nusu wanaota kwamba hivi niliwahi kulisikia au sijawahi kulisikia. Haya, mikono yenu juu, na kwenyewe hakuna. Haya, sasa ni kati ya mafungu ambayo ni nadra sana kuyasikia. Ni kati ya mafungu ambayo hata muhubiri unapojiandaa kuhubiri unashindwa uanzie wapi na uishie wapi. Ni mafungu magumu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hili fungu na hubiri la leo natumaini litakugusa na utatoa maisha yako kwa Kristo. Linasema, je, mlinzi ukutani, mlinzi, habari gani za usiku? Alafu anamalizia, ukitaka kuuliza uliza tena. Sikia, unajua ukiangalia huyu mlinzi kwangu mimi nilimuona kwamba akili zake haziko vizuri. Kwa nini? Aliulizwa, je, mlinzi, habari gani za usiku? Yeye anajibuje? Anajibu habari za mchana. Kwani ameulizwa habari za mchana au za usiku? Ameulizwa habari za nini? Za usiku. Lakini yeye anasema mchana unakuja na usiku pia, ukitaka kuuliza njoni tena. Sikia, huyu mlinzi baada ya kutafakari nikaona kwamba alikuwa na akili kuliko mimi ninavyowaza, na alikuwa na akili kuliko wewe unavyowaza, kwa sababu aliulizwa habari za usiku, usiku ni habari za huzuni. Yeye akaona hawezi kuanza na habari za nini? Za huzuni. Anaanza na habari za matumaini kwamba mchana unakuja na Kristo anakuja. Haleluya! Hizo ndizo habari za matumaini. Lakini ukiangalia kijuujuu waweza kudhani kwamba mlinzi alijibu ambacho afanya nini? Akuulizwa. Usiku, je, mlinzi ukutani, habari gani za usiku? Mlinzi anajibu, karibu kuna pambazuka. Huo ndio wimbo tuliouimba. Zamani miji ilikuwa imezungushiwa ua na ukuta ulikuwa ni mkubwa. Ukuta wa Babeli ulikuwa unapishana na magari mangapi, pastor? Magari matatu yanapita vu vu vu, yanapita juu ya ukuta. Kwa hiyo walinzi walikuwa wanakaa juu ya nini? Ya ukuta. Kama kulikuwa na pambazuko, aliyekuwa kwanza kujua ni nani? Ni mlinzi. Kama kulikuwa na adui anakuja, aliyekuwa wa kwanza kuona adui ni nani? Ni mlinzi. Na mlinzi akishaona adui anapiga mbiu, anapiga tarumbeta kwamba jamani, tunavamiwa, jamani, kuna adui. Wanaume wanajiweka tayari kwa ajili ya vita. Mlinzi, habari gani za usiku? Walinzi walikuwa wanaaminiwa. Kazi ya mlinzi ilikuwa ni kulinda. Alikuwa anaaminiwa na bwana wake, alikuwa analinda Jeshi la Kirumi lilikuwa limegawa ulinzi katika masaa. Kuanzia saa 1 mpaka saa 3 walikuwa ni walinzi wengine. Kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi walinzi wengine. Walikuwa wanapeana zamu. Walikuwa wanataka mlinzi anapofanya kazi asilale, afanye kazi kwa uaminifu. Na kama ulikuwa unasinzia wakati ukiwa kwenye lindo, ulikuwa unafanya nini? Unauawa. Walinzi ambao walisinzia, ambao nina rekodi zao, ni walinzi waliolilinda kaburi la Yesu. Hao tu ndio walisinzia, alafu hawakuuawa. Na nikwambie, si kwamba walisinzia, waliambiwa kwamba semeni kwamba mfanya nini? Tulikuwa tumelala, wanafunzi wake wakaja wakamuiba. Hivi kwa sheria za Kirumi mlinzi kazi yake ni kulinda, alafu aseme kwamba amesinzia, angeacha hai? No, walikuwa ni macho, lakini walipoona malaika mtakatifu mkuu anakuja kuliondoa lile jiwe, na shetani alikuwa amekalia lile jiwe, alipoona ule mng'aro wa malaika mkuu akaondoka. Asubuhi ile Yesu akafufuka. Haleluya! Na wao hawakusinzia. Mlinzi hatakiwi kusinzia. Mlinzi anatakiwa awe macho, alinde. Lakini kwa kadiri muda unavyosonga, tunazidi kulala ndani ya kanisa. Kwa kadiri ya muda unavyosonga, ukiangalia, ukiflashback, ukaangalia kanisa la Waadventista lilipokuwa jana, sio jana ya jana, ilipokuwa hapo awali wakati tunaamini, ni tofauti na kanisa la leo. Kanisa hili sikuona wakati naingia, sikuona, japo sijaingia muda mrefu, lakini kwangu mimi ni muda mrefu, alafu kwako wewe ni muda mrefu sana. Maana nimeingia humu mwaka 82 na wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa. Sikuwahi kuona kanisa hili mchungaji anatukanwa na mshiriki. Sijawahi kuona. Lakini leo kanisa hili wapo. Sikuwahi kuona mshiriki anagombana na mzee wa kanisa. Sikuwahi kuona. Lakini leo wapo. Sijawahi kuona mchungaji anagombana na washiriki. Sikuwahi. Lakini leo yawezekana wapo. Tunalala, tuamke. Nitoe tu hapa ambayo sio somo langu, niseme tu hivi. Kama unaona kanisa limekosea, mimi kama mshiriki, fanya conclusion kwamba mimi ndo nimekosea, sio kanisa. Kanisa la Mungu alikosei, na kanisa la Mungu ni takatifu milele zote. Kadiri muda unavyokwenda ndivyo tunapozidi kulala. Ndio maana ule wimbo wa namba 76 unaimbwa, mrithi ufalme. Mrithi ufalme. Hebu nipe kii, unaanzaje? Mrithi ufalme mbona walala, amka simama uvae silaha, haraka sana saa zapita. Mrithi ufalme mbona kawia, mbona upokei zawadi? Haya uvae Mwokozi yuaja, haraka afikapo. Tatu, itazame anasa za dunia, kwani hayo yapita haraka. Zivunje nazo kufunga, mrithi ufalme njoo Natamani kanisa la Waadventista likae katika zamu lilinde. Natamani kanisa la Waadventista liwalinde vijana wanaobatizwa ndani ya kanisa wasitoke ndani ya kanisa. Natamani kanisa liwalinde vijana wanaoimba. Natamani kanisa lisimame kuwapa maadili vijana katika ndani ya kanisa. Natamani kanisa liwaase wazee kuikimbilia mede na wasimame kama nguzo ndani ya kanisa. Ninatamani leo ukiangalia flashback utaona ni washiriki wangapi tuliokuwa nao leo hawapo. Ni wazee wa kanisa wangapi ambao wametuongoza leo hawapo. Utasikia huyo siku hizi ana mke wa pili. Utasikia huyo siku hizi ameikana imani. Utasikia huyo siku hizi amesilimu, amekuwa Muislamu. Kanisa likae katika zamu yake kulinda vijana, lilinde vijana. Vijana sasa hivi hali ni ngumu. Ukipishana na kijana unajiuliza huyu hii nguo aliivaaje? Maana unakuta imeshika hapa mpaka mishipa inaonekana, alafu huku anatembea yuko hivi kama vile amepewa pampas, amekunywa huko ndani samani, sasa mzigo umefanya nini? Natamani kanisa hili liwalinde vijana kwa upendo, liwakusanye badala ya kuwalaumu, badala ya kuwatupilia mbali. Kama vijana wanafanya makosa, natamani wafanye makosa ndani ya kanisa ili wasaidiwe. Mbona msemi amina? Maana tunapoacha vijana wanatoka nje, tutashindwa kuwarejesha. Mwangi Mbugua, wangapi walimsikia Mwangi Mbugua? Ni wa Kenya. Mtakwenda kugugu alafu mtaangalia historia yake. Huyu alikuwa ndani ya kanisa. Alipokuwa ndani ya kanisa akaona shida ndani ya kanisa, ikawa shida, akachukia, akaliacha kanisa na wakamwacha. Walipomwacha akaenda akajiunga na genge la majambazi, akafanya ujambazi kwa muda mrefu. Siku moja walikwenda kufanya tukio, walikuwa watu 10. Walipokwenda kama majambazi wakavamia sehemu, bahati mbaya polisi wakagundua walipo, wakawapiga risasi wote isipokuwa Mwangi Mbugua aliyetoka ndani ya kanisa. Mwangi Mbugua akarudi akasema, Mungu nashukuru sana kwa kuniponya. Sasa mimi kazi ya ujambazi nini? Basi. Akaanzisha ujambazi mwingine. Akaanzisha kikundi chake kilikuwa kinaitwa Grave Robbers. Wao walikuwa wanaiba majeneza, wanayarudisha kwenye wanayafukua, wanayarudisha kwenye nini? Kwenye market. Mtu akifa Mwangi Mbugua anakuja analia, huyu alikuwa rafiki yangu sana, mimi natoa 20,000 au shilingi ngapi za mchango wa sanduku. Na kwa sababu ametoa hela anajipendekeza kwa kwenye kamati ya nini? Ya sanduku. Alafu anapendekeza sanduku moja zuri. Na Kenya wanakaa wiki 3 mpaka yani hata mwezi. Nimesikia hapa juzi kuna mtu amekaa miaka 15 mochwari. Sijui anatafuta hela ya kuzika, I don't know. Basi akienda kununua jeneza ananunua, akishamaliza analirudisha wapi? Wakienda kuzika wanakwenda wanafukua, wanarudisha lile jeneza wapi? Ndani ya soko. Magazeti akaandika grave robbers, wakatafutwa. Siku moja wakati wametoka kufukua kaburi, wana pick up, wamechukua, wanakwenda mbele, wakakuta road block ya nini? Ya polisi. Wenzake wakaona mapema. Mwangi Mbugua alikuwa labda amesinzia, wakaruka wakaishia, yeye akabaki. Sasa akasema mwendo wa polisi kutoka pale kuja hapa, nikiruka atanishika. Alichokifanya akafunua jeneza, akaingia ndani akalala.
Aliposikia tu polisi anakanyaga kwenye pick up pap, Mwangi Mbugua akafungua jeneza akasema, unaona mimi niliwaambia wanizike kijijini, wanizike mjini, wananipeleka mjini, mimi sitaki. Polisi aliposikia akamenya mbuga. Mwangi Mbugua akapata nafasi, akatoka akakimbia. Na hili nalo lisema alikuwa anatoa ushuhuda ndani ya kanisa. Usisubiri mtoto aende kule arudishwe na Mungu mwenyewe. Tuna sehemu ya kufanya kama kanisa. Tuwalinde vijana wetu, hata wanapovaa hizo nguo zao, hata wanapokuwa na hizo kwenye zao. Hawa vijana hawa, msifikiri kwamba kuna nyimbo nyingi za mlima, za kanisa la SDA Mlimani. Hakuna. Ukiwachukua tu hapa, hebu leteni simu zenu, utakuta kuna Mbosso, kuna nani tena, kuna Nandy, Diamond, kuna Alikiba, kuna Linex, kuna Konki. Hayo ndo mtayakuta. Mtakuta akifungua. Nikamwona mwingine alifungua tu, sijui alikuwa anaimbaje, kama kupenda maradhi ngoja niugue. Alafu aliposema chibonge manyama tu, alikuwa kama mweu. Manyama tu. Tumekumbukwa. Alafu ni Muadventista Msabato. Tufike mahala tuwasaidie vijana wetu. Hata hizo nyimbo zilizoko sio nzuri. Sio nzuri. Ngoja niwaambie, hivi mnafikiri hawa wanaigiza tu kuna nini? Kwanza hii mziki ni neno linalotoka kwenye root name, root word ya musing. Na musing ni kutafakari. Sikiliza, kemikali inayochangamsha wakati unaimba, sijui niiache au niendelee? Roho Mtakatifu anaambia kama niiache, lakini sikiliza, kemikali inayoamsha wewe kusikia unasisimka wakati unaimba ni kemikali hiyo hiyo inayomsisimua mtu kufanya uzinzi. Ndo ajabu hiyo. Sikiliza waimbaji, kama hatutaomba kwa machozi na magoti, mimba zitakoma kwenye kwaya zetu. Inatakiwa kanisa liwe linafunga kwa ajili ya vijana. Linatakiwa kanisa liwe linakesha kwa ajili ya vijana. Sikia, kanisa linaanza kusinzia. Kama unaona utoi zaka na sadaka, unasinzia, amka. Kama unaona unagombana na mshiriki mwenzako, umesinzia, amka. Kama unaona wewe vipindi vya kanisa vinapoendeshwa wewe uko nje, unasinzia, amka. Kama unaona resoni haisomwi nyumbani kwako jioni, unasinzia, uamke. Kama unaona mama anakuja kanisani, baba unabaki nyuma, au baba unakuja, mama anabaki nyuma, kama unaona hivyo unasinzia, amka. Kama unaona kuimba ndani ya kwaya kanisa mpaka ubembelezwe upigiwe magoti, unasinzia, amka. Haleluya. Je, nyumbani kwako kuna nyimbo zinaimbwa za utukufu, au ni nyimbo zile za ambazo tumezitaja ndo zimejaa asubuhi na jioni zinapigwa? Je, unashiriki meza ya Bwana, au meza ya Bwana inapoanza wewe unafanya nini? Unakimbia, unasinzia, amka. Mlinzi kazi yake ilikuwa ni kuonya. Ilikuwa ni kazi ya mlinzi kuonya mlinzi dhidi ya adui. Kama nilivyosema, ulimwengu wetu uko ukingoni, u karibu kuangamizwa na dhambi zake. Wanahitajika walinzi watakaopuliza tarumbeta kuonya ulimwengu juu ya dhambi. Haleluya.
Na walinzi hao ni Waadventista wa Sabato. Sikiliza, usiku unatisha. Hakuna mwanaume kwenye usiku wa giza. Labda na wewe jambazi. Hata jambazi mwenyewe anafanya nini? Anaogopa. Tulikwenda sehemu fulani Busweta. Tulikuwa kwenye airport. Sasa tulipokwenda kumsalimia mzee mmoja, na kule kuna giza na vichaka, tukaomba. Mwinjilisti mmoja yuko Kitomondo, wakati alikuwa mwinjilisti anaitwa Thomas Masalu, akaomba, Bwana, tunakushukuru umetuleta katika mji huu, wametukirimu sasa tunaondoka. Bwana, hebu tuma malaika zako watuongoze katika njia yote ili tufike kwenye kambi salama, tukutane na wenzetu Bwana, jina lako lihimidiwe. Maombi mazito. Tulipomaliza akasema amina, lakini tuliposema amina, baadaye tukasema mzee, kuna rungu kidogo hapo ni usiku. Tumesahau kwamba tulimuomba nani? Tulimuomba Mungu. Usiku unatisha. Usiku unatisha. Wakati fulani mnasikia huko nyuma, hakuna haja ya jenereta acheni kama ina nani. Nilikuwa na pikipiki kubwa, tukapanga safari ya kutoka pale Temeke nilipokuwa nimekaa Dar es Salaam kwenda wapi? Mkuranga. Tumepanda kwenye pikipiki na mimi naendesha. Ni usiku, tulitoka kwenye saa 10 hivi, karibu saa 10 au saa 9 na tukaenda tukakaribia Msemvule, inaelekea kwenye saa 9, saa 9:30 au saa 10. Tulipofika pale mbele yetu, nilipopiga taa hivi, nikaona watu wawili wamesimama, majambazi. Mmoja amekaa huku na mwingine amekaa huku, wamevaa shati nyeupe na suruali nyeusi. Nikageuza pikipiki tukarudi. Tukakaa kwa muda kama dakika 40 hivi, tukarudi. Tukakuta watu wako pale pale, na mmoja sasa kuna ana bunduki ameshikilia imepita hivi, yuko tayari kushuti. Tukasema Mungu ametusaidia, tumeona usiku. Tukarudi tena tukakaa, tukasubiri kwanza papambazuke kidogo. Tunaangalia magari hayajapita, wakati huo magari yalikuwa machache, kwenda nje ya Kilwa Road yalikuwa machache. Tulipokwenda sasa, unaweza ukaona, tukaenda tukafika mahali pale, kwa sababu tulikuwa tunakwenda ni usiku. Tulipofika mahali pale tukawakuta wale watu wapo, lakini cha ajabu tulipowakuta wale watu, mmoja amesimama huku na mwingine amesimama huku, wamevaa nguo nyeupe na nyeusi chini suruali, na mmoja ameshikilia bunduki. Ndipo tukagundua kwamba ule ulikuwa ni usiku, kumbe zile zilikuwa ni nguzo za daraja. Kwa sababu ni usiku, tulijua kwamba ni nini? Ni majambazi. Usiku unatisha, na kama usiku unatisha, tunahitajika kupiga tarumbeta na tunahitajika kukesha kama walinzi wa Yerusalemu. Tunahitajika kukesha kama walinzi wa wapi? Wa Sayuni. Tuimalize kazi tuende mbinguni. Haleluya. Sikia, wakati wa kanisa la mitume tarumbeta zilipigwa, walinzi wakasimama imara, tarumbeta zikapigwa ulimwenguni mote, ikagharimu maisha yao. Stefano, Yuda Tadeo pamoja na Barnaba walipigwa mawe hadi wakafa, wakitetea kanisa la Mungu. Bartholomayo, Petro, Luka 8 na Andrea nduguye Petro waliangikwa msalabani, na Petro akaangikwa miguu juu kichwa chini. Walikuwa ni walinzi kwa wakati wao. Paulo, Matayo na James mdogo mwaka 41 waliuawa kwa kukata shingo kwa ajili ya kulinda hadhi ya kanisa la Mungu. Marko mdogo, yeye huyu alikokotwa na farasi mwaka 41 akauawa kwa ajili ya kusimama kama mlinzi. Tomaso huyu yeye alikuwa ndo umri mmoja na Yesu. Yeye aliuawa kwa kuchomwa mkuki akisali saa 9 ndani ya hekalu. Yakobo nduguye Yesu alisukumwa toka mnara wa hekalu akaanguka chini, na alipoanguka chini akajifuta tu kama vumbi akasimama, lakini askari mmoja wa Kirumi akaja akampiga na rungu kubwa kwenye kichwa, pap, akafia pale pale kwenye hekalu. Wakati wa kanisa la awali, baada ya mwamko ule wa Martin Luther, kanisa likaamka likafanya kazi. Lakini kabla ya hapo mwaka 538 mpaka 798 Wakristo wapata milioni 50 waliuawa duniani mote kwa ajili ya kupiga tarumbeta. Wadensia walisimama imara kutangaza neno la Mungu, wakauawa. Wakaja wakati wa Mila, injili ikapigwa. Ilikuwa ni usiku wa kilio cha manane. Kanisa likasimama imara, utume ukafanyika. Walipokuwa wanauliza habari gani za usiku, wakawa wanapewa habari za matumaini kwamba Yesu anakuja. Japo hakuja Oktoba ile 21 mwaka 1844, japo hakuja, lakini tunatumaini kwamba hatimaye Yesu atakuja mawinguni. Haleluya! Ni kanisa hili la Wasabato, la Waadventista wa Sabato, tuliopewa ujumbe kupeleka kwa watu wa Mungu. Mimi na wewe tunao wajibu. Haijalishi ni usiku wa kiasi gani, haijalishi tutapitia nini, hatujalishi tunapitia usiku wa maisha ya aina gani, lakini hakika ni kwamba tutapita katika usiku huo salama. Kama unapita katika usiku wa magonjwa na vifo, mlinzi anasema asubuhi na mchana unakuja. Kuna mchana dhidi ya magonjwa. Haleluya. Huenda unapitia usiku wa uchumi, mlinzi anasema mchana wa pambazuko la uchumi unakuja. Huenda unapitia usiku wa ugumba, mlinzi anasema mchana wa kuzaa mapacha unakuja. Haleluya. Mbona hata msemi amina? Sikiliza, Bwana wetu anaweza. Huenda unapitia usiku wa ndoa hadi unadhani suluhisho ni kutalikiana. Sikiliza, Yesu anasema mchana wa upendo ndani ya nyumba yenu unakuja. Haleluya. Huenda unapitia usiku wa mafarakano katika familia, watoto wametanga mbali na wazazi, wana wazazi wametanga mbali. Mlinzi anasema mchana wa amani unakuja. Huenda unapitia habari mbaya ya usiku. Sikiliza, usimwambie Yesu habari ya matatizo yako. Nimeeleweka? Sasa tumwambie nani? Nasema hivi, usimwambie Yesu habari ya matatizo yako, bali yaambie matatizo habari ya Yesu. Haleluya. Yesu wa Nazareti anaweza kila jambo. Hata kama umeshindwa kwa namna gani, hata kama unaumwa kwa namna gani, hata kama umeteswa kwa namna gani, Yesu wa Nazareti anaweza. Yesu anaweza kunisamehe. Yesu anaweza kuniokoa na dhambi ambazo nimezitenda. Yesu anaweza kuniuisha. Yesu anaweza kukuokoa hata wewe, hata kama umekwenda mbali kiasi gani. Leo Yesu anakuita. Leo Yesu anakuita. Tunapoimba huu wimbo wa Yesu unipendaye, Yule aliyeguswa anahitaji kutoa maisha yake kwa Yesu, anaweza kupita mbele. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akini. Tunaweza kusimama wote tumshangilie Bwana. Afiche ubavuni mwako maisha. Mwimbishaji
Moyo ngome nyingine sina, nategemea kwako,
Kama Bwana amekugusa upite mbele uyatoe maisha yako. Hakuna wakati ambao, ubarikiwe sana, hakuna wakati ambao Bwana atasema kwamba ndio huu.
usinitupe Bwana, nipe neema yako,
Kila wakati ni wakati wako. Hebu ujiponye nafsi yako. Bwana yupo ananyosha mikono yake ukusubiri wewe, anaita ili uyatoe maisha yako.
ninakuamini, mwenye kuniwezesha, shari waniingia, vitani wanitosha,
Yawezekana ikawa ndo siku ya mwisho leo, nani ajuae? Kama kuna mtu wa aina hiyo aweza kuyatoa maisha yake kwa Kristo. Mzee, hebu pita huku mbele wapokee watu wa Mungu. Bwana akubariki, Bwana akubariki.
na kutaka mpaji yote napata kwako, niwepo kuhitaji, utanijazi vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu,
Hakuna wakati ambao utaburudishwa katika dunia hii. Yesu yuko anakusubiri. Yesu ndio atakayetuburudisha. Yesu ametuandalia makao mbinguni. Hebu njoo kwa Yesu leo. Hakuna nafasi nyingine. Yawezekana ndo masaa yako ya mwisho haya. Kwa nini usitoe maisha yako kwa Kristo? Tunahitaji kupata ombi kwa ajili yako, na kila mmoja lazima atoe maisha yake kwa Kristo. Yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Yeye aliacha mbingu, akaacha enzi, akaacha utukufu kwa ajili yako na mimi, akaja kutufia ili tuweze kuokolewa.
poza waugu wao, goze vipofu.
Je, kuna mtu mwingine? Masaa yetu yamesonga.
Bwana
Bado Yesu ananyanyua mikono yake akisema, mwanangu, mwanangu njoo, mwanangu njoo.
umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha
Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako na kwa ajili. Usiache nafasi ipite ukibaki gizani. Utoe maisha yako kwa Kristo.
yapatikana kwako.
Je, kuna mtu mwingine huko? Nione mkono wake.
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana, bubujiko daima.
Ninakuombea unapofanya maamuzi katika moyo wako. Haleluya. Tunapoanza beti la tatu, nitoe wito mwingine. Yawezekana katika maisha yako umekumbana na matatizo, yakawa ni usiku, unahitaji kuombewa, angalau kukaonekane mchana katika maisha yako. Kama kuna mtu wa aina hiyo,
Na kutaka mpaji vyote napata kwako, niwapo
kwa ajili ya maombi ya baraka, unaweza kusogea mbele tuweze kujiweka mikononi mwa Bwana. Mimi najitoa mbele ya Kristo niweze kuombewa katika mchana wa leo.
Kama unaungana na mimi kwamba mimi ni mpungufu na mhitaji, ninahitaji maombi ili niweze kutembea na Kristo, unaweza ukapita mbele.
Hitaji utanijazi yako nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu.
Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Beti la 4.
Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Tutapiga magoti mbele za Mungu na mchungaji atatuweka mikononi mwa Bwana katika ibada ya leo.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno ulilolituma kwetu mchana wa leo. Jina lako litukuzwe sana. Mchana huu sauti yako imesikika masikioni petu na ikituambia ya kwamba tunastahili kukesha maadamu kuja kwako ku karibu. Japo giza limesonga sana, lakini umedumu kutukumbusha ya kwamba mchana huu karibu. Baba wa mbinguni, katika maisha yetu yako mambo mengi tuliyoyaona kwa macho tukaona haviwezekani, lakini wewe katika kila jambo umetukumbusha ya kwamba mchana huu karibu. Wako waliotembea mbele, vijana wawili wakiyatoa maisha yao wakfu kwa ajili ya njia ya ubatizo. Kabla hawajabatizwa mchana wa leo, ninawaombea kawabatize kwa Roho Mtakatifu, ili ya kwamba wanapojitoa kwa ajili ya kazi yako, kipindi hiki ambapo dunia imeenda sana, katika kila jambo, kila jaribu, kila jambo ambalo watakutana nalo katika maisha yao ya kiroho, Baba wa mbinguni kawakumbusha ya kwamba mchana huu karibu. Wako akina mama, kina baba, wa vijana wadogo kwa wakubwa, waliotembea kuja mbele, ishara ya kwamba kuna mambo katika maisha yao ambayo hawayawezi, yamekuwa ni mzigo, yamekuwa ni mlima mrefu, wamedumu kuona usiku katika maisha yao ya kila siku. Leo hii wametembea na kuja mbele. Baba wa mbinguni, kubali kutatua shida walizo nazo. Kubali kuleta suluhisho la pekee katika maisha yao. Iwe ni habari ya ndoa, fungua baraka katika ndoa zao. Iwe ni habari ya uchumi, Baba wa mbinguni, leta ushindi katika uchumi wao. Imarisha, fufua tena vile vilivyokuwa vimekufa. Imarisha imani yao upya katika habari ya uchumi. Baba wa mbinguni, ninawaombea kwa habari ya kazi. Wako wengine ambao wanatafuta ajira, wako wengine ambao Bwana wa mbinguni katika masomo wanatamani ufaulu, na hata wengine wamekwisha kufanya mitihani yao. Baba wa mbinguni, tunawaombea mchana wa leo, wapatie ufaulu. Ninakusihi kwa ajili ya wale wote ambao wana changamoto ambayo ni ya kupata kazi katika taasisi na wakaambiwa kufanya hata siku ya Sabato. Ninakusihi Baba wa mbinguni, wapatie subira na kwa namna pekee wapatie nafasi ya kupata kazi ambayo haitakuwa na masharti magumu ya kuivunja Sabato yako, ili ya kwamba wanapoondoka sifa na utukufu vikakurudie wewe. Asante kwa ajili ya mkurugenzi, mtumishi wako uliyomtuma kwa ajili ya neno lako mchana wa leo. Mbariki yeye na familia yake, mbariki yeye na ndugu zake. Kwa namna pekee ametoa kisa cha pekee na ushuhuda wa pekee ambao ni ushuhuda wa kweli katika maisha yake na ameona ukifanya pamoja naye katika kazi yako. Ninakuomba ushuhuda huu ukawe ni ushuhuda ambao utatuimarisha washiriki wa kanisa lako. Ndipo Bwana wa mbinguni ukalete upendo, ukalete umoja katika kanisa lako, ukalete kujituma na kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Chochote tutakachofanya kwa ajili ya kazi yako, tusiulize ya kwamba tutapewa nini, tujiulize ya kwamba tutafanya nini kwa ajili ya wokovu wa wenzetu. Na ndipo ya kwamba ukatutume wote shambani mwako, wakaka, wadada, wamama na wababa, kwa ajili ya kuleta roho nyingi katika kanisa lako. Wako watoto, tutume wote kama kundi moja, kama familia moja, ili ya kwamba tukakeshe na tukaende zaidi mbali kuwaleta wengi kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa sababu umeahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Bwana, kaa pamoja nasi wakati wote katika kazi yako. Asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Imani yetu ni kwamba umetuponya sisi na jamaa zetu na marafiki zetu na nchi yetu na kanisa letu la Kimanga, umeliponya tangu sasa. Kwani ndivyo tuombavyo kwa imani kupitia kwa jina mwanao Yesu Kristo. Amen.